Today we say it is that day of.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kwa habari zetu kutoka hapa
Fanzi Sports.
Tuende kwenye swali lako bwana Mkai.
Swali langu la msingi George AMBAGILE, ukitazama Simba ya Pablo, naomba nitumie neno hilo hapo. Kuanzia eneo la ulinzi, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, katika haya maeneo matatu, wapi unaona wapo imara zaidi? Uimara wa Simba ya Pablo uko wapi? Uko kwenye eneo la ulinzi, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji? Kwa nini nabainisha hivyo? Wakati Gomez anaichukua Simba, tulizungumza hapa hapa katika hii meza ya mahakama ya michezo kwamba mwalimu anajitahidi sana kufunga duka. Yaani walikuwa wagumu sana, walikuwa imara sana, kufungika, walikuwa wagumu sana.
Walikuwa gumu kufungika.
Lakini hii Simba ya Pablo unaionaje?
Tukupatie dakika ngapi? 10, 15?
Hamna, yani unajua amelitengeneza afu kwangu mimi naliona ni swali jepesi sana.
Sio pana kiasi hicho.
Hamna, ni jepesi mno. Kwanza kwa bahati mbaya sana kwenye football siku hizi Pomkai, ukitaka kuona rahisi kwa kila idara ili kujua mtu anafunga vipi duka, utakesha, kwa sababu kufungwa kwa duka siku hizi haihusiani na mabeki wanne na golikipa. Ni timu nzima jinsi gani inavyo defend kuanzia juu.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuanzia kwa manake mlinzi wa kwanza katika timu yoyote ni mshambuliaji, timu wakati haina mpira. Kwa ni dynamics ambazo zinategemeana kwamba kama mshambuliaji asipo press vizuri, manake kuna gap kubwa sana baina ya mshambuliaji na eneo la kiungo. Kwa mbele ya kiungo manake kuna space. Kwa kama mbele ya kiungo kuna space kubwa sana, wanafanyaje? Wakisema na wenyewe waende, manake wanaacha space nyuma yao. Kwa back four inakuwa iko nyeupe pia. Ikiwa nyeupe back four, hakuna safu yoyote ya ulinzi sasa hivi duniani ambayo inaweza ikazuia wenyewe kama wenyewe wanne bila msaada. Kwa hiyo uliporudi kwa Gomez, kwa nini walikuwa wagumu kufungika? Ni kwa sababu timu nzima ilikuwa ina perform katika level moja. Ina perform katika level moja ni kwa sababu kila mchezaji alikuwa ana perform katika level ya juu. Kwa kama kila mchezaji ana perform katika level ya juu na wote tayari wanajua nini wanachokifanya uwanjani, inakuwa ni rahisi sana kuzuia kama timu, na ndio maana inakuwa ngumu kufungika. Na ukienda kukutana na timu ambayo huyu leo kaingia kikosini, huyu katoka, huyu kaumia, huyu form imedrop, huyu imefanya vipi, ni ngumu sana kutengeneza combinations uwanjani. Ni ngumu sana kupata. Nasri anaweza akakupa 90%, mimi nikakupa 80, wewe ukatoa 100, huyu akatoa 70. Ni ngumu sana kupata grupu la wachezaji ambao wanaweza wakaperform uwanjani kwa kufanya kazi mbili zote kwa wakati mmoja wakati mechi inaendelea. Kazi mbili hizo, wakati hatuna mpira tunazuia vipi, na wakati tuna mpira tunazuia vipi. Katika kesi ya Pablo, niambie mara ya mwisho umeona first 11 ya Simba ambayo imeenda kucheza mechi 4 mfululizo ni ile ile.
Hususan eneo la ulinzi tu ndio inakuwa
Yes, sehemu nyingine yote inabadilika. Lakini ukienda kwa Gomez, sehemu ambayo ilikuwa inabadilika inawezekana nafasi moja tu. Mimi hapa ilikuwa msimu uliopita, ukiniamsha nikwambie nikutajie Simba, nitakutajia almost wachezaji 8 ambao yani guarantee wataanza. Aishi, Kapombe, Zimbwe, Onyango, Pasco Hawa, Luanga, Chama, Miquissone na au wachezaji 8.
Nakumbuka debate ilikuwa kwa washambuliaji wawili.
Yes, debate ilikuwa katika wale viungo watatu washambuliaji, wawili walikuwepo Chama na Miquissone. Upande ule mmoja ilikuwa Dilunga, Morrison, Bwalya ambaye alikuwa anaingia au alikuwa anawania nafasi, na pale mbele katika wale washambuliaji watatu Kagere, John pamoja na Mugalu. Na sio kwa sababu hawakuwa fiti, wote wako fiti, wote wana perform vizuri, ni choice ya mwalimu nani ambaye anatakiwa kucheza. Lakini sasa hivi sio kwamba wote wana perform vizuri, kwamba sasa mwalimu kichwa kinamuuma nimtumie nani, kwa sababu wote wana perform vizuri. Mmoja leo kaumia, kesho karudi, huyu form imedrop, huyu imekuwa hivi. Kwa hiyo hata wakati unaitengeneza timu, okay, naitengeneza kupitia vipi? Leo karudi Kibu ambaye tunasema Kibu Dennis ambaye tunasema ni mzuri sana kwenye kupress, ana energy kubwa, lakini physically bado hayuko sawa. Atakuwa
Ukiwa kama kocha unafanyeje hapo? Unalazimisha tu. Na wapo Peter Banda, yupo Morrison ambaye yuko fiti 100%.
well,
Unalazimisha mtu ambaye hayuko fiti.
nimekutajia vitu viwili, kuna form kudrop na watu kuwa fiti.
Ndio.
What if form yake hairuhusu kuanza?
Sasa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen akizungumzia kuelekea mchezo wa kesho.
Yes.
Akikiri kwamba wachezaji wa Simba watahusika kwenye mchezo huo ni baada ya kutoka katika majukumu yao kuitumikia timu ya Simba katika michuano ya kimataifa. Hii itatoa fursa kwa wachezaji wengine kutoka nje, wachezaji wasema chipukizi, sio wachezaji wadogo.
Na ndicho ambacho amegusia zaidi.
Yeah.
Amesema kwamba kuna wachezaji ambao wameitwa kikosini, ni lazima awape ile ladha na kuangalia kama wanaweza kumudu kucheza mechi za kimataifa. Na amesema kwamba kama tusipowapa hiyo nafasi, sasa kuna pointi gani ya kuwaita kwenye kikosi kama tutaki kuwatumia. Kwa ni lazima tuwatumie ili tujue wako wapi katika level ya kimataifa.
Nafikiri Kim amekata kweli kiu yangu.
Yeah.
Napenda wachezaji wakiitwa watumike.
Watumike.
Especially wachezaji wanaocheza Ulaya huko katika, of course inaweza ikawa ni ligi za madaraja ya chini na vyovyote. Level ni tofauti.
Yes.
Natamani kuwaona uwanjani.
Yeah, ni nzuri na nakumbuka kuna mechi ya kirafiki Tanzania tulicheza na Malawi hapa, ilichezwa hapa Dar es Salaam kwa Mkapa. Ni mechi ambayo wachezaji wengi ambao walikuwa hawatumiki sana na national team yetu walipata nafasi kwenye ile mechi na impact yao ilionekana. Mfano ile ndio mechi ambayo ilimtambulisha Kibu Dennis kwa watu wengi sana. Alihusika kwenye magoli yote mawili. Nakumbuka ile mechi tulishinda 2-0. Goli moja alitengeneza kwa Boko, lakini goli jingine alichezewa foul nje ya penalty area, ikawa free kick, Israel Mwenda akafunga kwa pigo huru. Kwa hiyo ilimtambulisha kwanza Kibu kwa kutengeneza magoli mawili, lakini Israel Mwenda pia alikuwa hapo nyuma alikuwa hatumiki sana kabla hiyo mechi ya Malawi, akafunga kwa free kick kwa watu wakapata kumtambua zaidi. Kina Kibabage alipata kabisa nafasi ya kuanza kwenye ule mchezo. Kwa hiyo kuna wachezaji wapya wengi walitumika kwenye hiyo mechi na ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Kwa hiyo na hii ya kesho.
Tuende kwenye swali lako Bwana Mkai.
Swali langu la msingi George AMBAGILE, ukitazama Simba ya Pablo, naomba nitumie neno hilo hapo. Kuanzia eneo la ulinzi, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, katika haya maeneo matatu, wapi unaona wapo imara zaidi? Uimara wa Simba ya Pablo uko wapi? Uko kwenye eneo la ulinzi, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji? Kwa nini nabainisha hivyo? Wakati Gomez anaichukua Simba, tulizungumza hapa hapa katika hii meza ya mahakama ya michezo kwamba mwalimu anajitahidi sana kufunga duka, yaani walikuwa wagumu sana, walikuwa imara sana kufungika, walikuwa wagumu sana.
Walikuwa gumu kufungika.
Lakini hii Simba ya Pablo unaionaje?
Tukupatie dakika ngapi? 10, 15?
Hamna, yani unajua amelitengeneza afu kwangu mimi naliona ni swali jepesi sana.
Sio pana kiasi hicho.
Hamna, ni jepesi mno. Kwanza kwa bahati mbaya sana kwenye football siku hizi Pomkai, ukitaka kuona rahisi kwa kila idara ili kujua mtu anafunga vipi duka, utakesha, kwa sababu kufungwa kwa duka siku hizi haihusiani na mabeki wanne na golikipa. Ni timu nzima jinsi gani inavyo defend kuanzia juu.
Ndio.
Kwa hiyo.